Alikuja Mwanza, kutoka Mwanza akapata ajali. Haya, bibi anajua. Akavunjika mbavu 4. Lakini katika maajabu yake ya kuswali imekaa hata siku moja. Mtu anaumwa jino tu anakaa kwenye
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Nilipewa taarifa na mwenyekiti wetu wa Tanzania wa Majma Sheikh Gicha kwamba ugeni mwaka huu utatoka maeneo mbalimbali. Tulizoea Kenya, ikiongezeka Arusha, Babati, lakini sasa vile vijiji mwenyewe Said Hussein ndo anavijua, anaweza kutaja vyote kichwani. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo karibuni sana, hapa ni mahala penu, ni mji wenu wa pili huu. Baada ya ile miji mliotoka, tambueni na Mwanza ni mji wenu. Mmesikia lakabu yake, unaitwa Baladul Habib. Ni mji wa bwana mkubwa mwenyewe. Hapa mlipo panaitwa Markaz Sharif Said Al-Bidh, na eneo hili limepata heshima hiyo kwa baraka ya Said, na yenyewe linaitwa Sharif Saidi. Hata ukiwa mjini huko ukiambia tunaenda kwa Sheikh Kabeke, Sharif Saidi, basi hapa ndio Sharif Saidi. Wengine mmefika kwa baba yenu, wengine kwa babu yenu. Hapa ni Sharif Saidi. Kuweni na raha, kuweni na furaha. Nina hakika mtatoka na baraka pia, kwa sababu ni mahala pa mwenyewe. Na katika ule uwenyewe, msikiti huu umepatikana kwa njia za ajabu. Mimi mwanzo nilikuwa naishi sehemu moja inaitwa Kirumba kule kwa Sheikh Gicha, lakini mlimani. Kwa nikawa nasikitika, sasa mimi bwana nina wageni, lakini nakaa mlimani, siwezi kukaribisha wageni. Basi masikitiko yangu yakawa ni hayo. Tumeenda kwenye ziara Mamburui, tukaota ndoto, watu watatu, ndoto za kufanana. Kila mmoja alifanya siri. Kila mmoja akamuota Sharif Saidi anamlisha tende. Wale watatu tumeota ndoto za, tulipoenda kwa ustadhi kumwambia, basi ustadhi akatueleza mengi, lakini mojawapo ustadhi akaonyesha maajabu ya pili, kwa sababu yeye Said Muhammad Al-Bidh kwenye daraja za uwalii alifikia kuwa walii kashfa. Makima walii wana daraja nyingi. Sasa yeye alikuwa ni walii ambaye anaweza kujua uliokuwa unafikiri na uliokuwa unawaza. Tulipofika mbele yake anasema, Hassan, wewe una nia ya kujenga msikiti, ujenge msikiti lakini usisaidiwe na mtu. Ukitaka kujenga jenga mwenyewe. Msalieni Mtume. Na sio hivyo tu, hilo la kukashifu mambo, Al-Ustadh Muhammad bin Sharif Said Al-Bidhi uwezo wake wa kukashifu mambo sio kwenye hilo tu. Sisi Mwanza hapa tulianzisha kitu kinaitwa maulidi za nyumba kwa nyumba. Hapa Mwanza tunasoma maulidi zaidi ya 500. Tuna vituo vinne vya Said Muhammad, na kila kituo Saina, Markaz Riyadh, Sharif Said Al-Bidh kwa maana ya Jikusuta na Misbahul Huda. Kila kituo kina maulidi za nyumba kwa nyumba, ukiingia tu mfungo sita tarehe 1. Sasa wakati unaifikiria hiyo maulidi, tulikuwa safarini kwenye gari ndani ya basi. Tukasema jamani, kwa nini sisi tuna shida? Ustadhi ametuambia kwamba kule Lamu kule kuna mji ulikuwa na shida ya maji, kila wakichimba wanapata maji ya chumvi. Wakamfuata Said katika masayid kule Lamu, wakampa shida yao. Yule Said akawaambia, someni maulidi kuanzia nyumba ya kwanza ya kijiji mpaka mwisho. Basi wakasoma zile maulidi. Inasemekana siku alipomaliza nyumba ya mwisho, ule mji ulipochimbwa kisima kikatoa maji ya tamu. Sasa sisi tulikuwa tunazungumza, sisi maskini sana, lakini tunawapenda mabwana, afu hatuna hela. Tukiwa na shida mpaka tukaombe matajiri.
Tukiwa na hafla tukalilie kwa matajiri tuwaangukie. Mungu tuondolee jambo hili. Sasa tufanye nini? Saidi alisema ukisoma maulidi dhiki inaondoka. Kwenye gari tunatafakari, tunazungumza. Mkifika pale Mambrui uani pale kwa ustadhi, huwa alikuwa anapenda kukaa pale. Sasa tumekaa huko naye tukasema tumfuateni sasa. Nani wa kusema? Kabeke, wewe sema. Wewe sema, wewe ukifika mbele yake ukisema atakuelewa. Twende tukaombe ridhaa aturuhusu tusome hizo maulidi. Tumetoka huko naye tunakwenda kufika mbele yake. Ase, karibuni watu wa Mwanza. Karibuni, nyewe mna nia kusoma maulidi, lakini mkisoma maulidi zisiwe ndefu, someni za kati na kati. Ni baba mfano wa pili huo. Mtanisamee, mimi huwa napenda ni kwenye shughuli za ustadhi nikisimama nimueleze kidogo. Kwa hiyo hapa mko Sharif Saidi, na tukaanza kujenga msikiti, na katika msikiti uliopata bahati kwa Mwanza nadhani labda riadha, ila unaopata ni huu, kwa sababu kibla ya msikiti huu ameipiga ustadhi mwenyewe Said Muhammad Albidh kwa goti lake kukita chini na kushika kamba na kuwaongoza watu wapige kibla ya msikiti huu. Kwa ni Sharif Saidi hisa wa maana, yani bi maana alkalima ni Sharif Saidi. Kwa hiyo karibuni, hata ukiwa mdogo kama chicha, ukiwa sio mng'aavu, lakini tambueni mko Sharif Saidi. Kwa hiyo karibuni sana ni wetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea Sharif Hussein, Sharif Abbas kwa kuendelea kushika ile ada ya ustadhi. Na moja ya sifa yake Said Ustadhi Said Muhammad ni kukusanya watu. Kwa na nyinyi mmetoka sehemu mbalimbali, mmekuja kwa mahaba hayo. Mwenyezi Mungu awalipe kila la khair. Lakini pia nimefurahi kumuona Sheikh Soma, huyu ni mwenzangu. Mwenyezi Mungu akulipe khair. Nilipofiliwa na mke wangu alionyesha mapenzi makubwa sana. Hakuwahi kuzika, lakini alisafiri kuja rasmi na kufikia hapa kwangu na kufanya visomo na dua kwa ajili ya kumwombea marehemu. Mahaba yale sijui nitayalipaje kwake. Karibu sana. Haya yote unayoyaona leo hapa, mimi na mimi nimeanza kuzeeka sasa. Ndio mbona bado kijana kijana, shazeeka. Ustadhi, kuna wageni watakuja. Sasa wageni wako. Kwa chochote nitachokiona hapa, amesimamia mtoto wangu yule pale Mansur na ndugu yake Abdulaziz na mama zake na nini. Mimi nimekaa kimya nasubiri tu aje aniambie nimeshindwa. Nikamwambia huna sababu ya kukaa hapa. Kwa hiyo Said Sheikh Fadhil, na aridhi mbele yako, wewe ni katika walimu wa hawa. Kwa kufika kwako leo hapa tumefurahi sana. Na wewe ni hazina ya tariqa katika East Africa. Tunakuombea sana Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya, nasiha na misafara kama hii usiiache. Na tarikhia, historia inaonyesha wewe ni wa mwanzo. Katika watu wa mwanzo hata kabla ya ustadhi kuja kupafumbua huku. Mlikuwa watu watatu, eh? Watu wanne. Taja majina yao. Abu Alama, Said Ishaq Mutama, Yakubu, Sheikh Fadhil. Kwa hiyo na Bashi, inna lillahi, Mungu amrahamu. Kwa hiyo bwana huyu ukikata kuja Mwanza utakuwa umejikata. Zile ratiba unaziweka za mrijo si wapi wapi na unazizingatia, nimekusikia jana unazisema pale, na hii hapa hii muitie nguvu. Yaani kila ratiba ya Mwanza wewe usikose. Yaani katika wale muasisini usikose. Kwa sababu ukija tena huku unakuja kushuhudia matunda yako. Kazi mliofanya pale Ghanai inatusaidia. Leo Markaz Sharif Said Albidhi ina vituo zaidi ya vitano sasa. Tunacho kule Lunele, kuna sehemu inaitwa Lunele, manhaj ni hii hii ya Ghanai. Sehemu inaitwa Mantare, Ghanai. Sehemu inaitwa Mwabomba, Ghanai. Tuko pale Bakwata mkoa, Ghanai. Na ile nani syllabus ya Ghanai imepata baraka.
Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania ameidhinisha na karuhusu kwamba manhaj anayoitaka isomeshwe kwenye vituo vya kitwarika ni ya Ghanai. Sasa muone mlionayo. Kwa mkitukata mnakuwa mmetukata. Mje mshuhudie mazuri yenu. Tunawashukuru Alilbidh wote. Wote Mwenyezi Mungu awalipe kheri kwa namna ambavyo walivyoshika kazi ya mzee wao. Mungu awalipeni kheri. Said Hussein, mimi na Said Hussein tuna tarehe kubwa sana. Ni haya mambo ndio yale alisema Said Arif atafanya kama alikuwa anafanya. Mimi nilikuwa namfuata mpaka Dar es Salaam. Kuna sehemu inaitwa Ilala, alikuwa anafikia kule. Nilikuwa nakuja habibi. Sasa haya mambo yametufunga funga, mimi nilikuwa nyuma tena, Gicha akawa mbele. Kwa hiyo tuko na wewe habibi, karibu, tunafurahi. Na hasa unapotuosha nyuso. Kutuosha nyuso ni kutuletea wageni. Mwenyezi Mungu akulipe kheri, Mungu akupe afya ya kutosha kabisa, ili uendelee kufanya kazi hii ambayo umeachiwa na wazee wenu, umeachiwa na wazee wenu. Na tunayashuhudia yale mahaba ya dhati ya kumpenda ustadhi, kueneza, kueleza mazuri yake. Sisi watu wa Mwanza hatuna cha kumlipa Said Muhammad. Mwanza tulifanya maulidi ya kitaifa 2019 baada ya miaka karibu 40. Kila tukiomba, na wakati huo ilikuwa haiwezekani, Uwahabi ulikuwa umeshamiri hapa. Hapo ulikuwa inajulikana Mwanza mji wa Kiwahabi. Reference ya Uwahabi Tanzania Mwanza, nendeni mkajifunze Uwahabi Mwanza. Sasa kuhawili ile hali kuibadilisha hailikuwa jambo dogo. Said jana alieleza kuhusu Radio Iqra. Kawaida ya Ustadhi Muhammad hachangishi. Na kila tulivyomuomba ustadhi, hapo Mamburui wanakusanyika watu wengi kwenye ziara, tuombe. Sasa mimi siombagi. Lakini alitengua kanuni. Hakuomba ila alitengua kanuni. Sasa utauliza alitenguaje? Alifanya jambo muhali. Muhali ni kunisimamisha mimi ziarani. Hajapata mtu hiyo. Labda atoke Yemen. Kusoma hujapata hiyo. Ustadhi alinisimamisha ziarani. Ile ziara unavyoiona ile ya Mamburui alinisimamisha. Sasa hapa tunaye Sheikh Hassani, huyu anatoka Mwanza, wana juhudi ya redio yetu, Radio Iqra, kaa chini. Sasa kama ustadhi ndio umeniombea hivyo. Sasa yaani yeye hataki kuomba. Alichosema mimi naashiria tu. Basi inshallah Mungu na kweli mambo yakawa na radio tunayo iko hapo. Kwa hiyo jamani, karibuni, mko kwenye mji wenu, jisikieni furaha, na sisi tuna furaha kubwa tunapowaona, na inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, na sisi tutaanzisha ziara maalum za kuja huko, kuja Kondoa ile Dodoma, maeneo Manyara, Arusha, sisi tutatembea. Sisi tumepata bahati pia ya ustadhi kututembelea mara nyingi, na kwa kawaida Ustadh Said Muhammad Albidhi, Mungu alivyomuumba hakuna anaweza kusema mimi nilipendwa zaidi kuliko mwingine. Wewe unaweza kusema ulipendwa zaidi, wewe unaweza kusema, yani watu wakiona dalili sasa huyu anapendwa, lakini ukifika wewe ajabu. Huwa nawaambia, nawachekesha hapa, nawaambia unaenda kumuona, tumeenda kumuona Ustadh Muhammad amevunjika mbavu 4. Alikuja Mwanza, kutoka Mwanza akapata ajali. Habibi anajua. Akavunjika mbavu 4. Lakini katika maajabu yake ya kuswali imekaa hata siku moja. Sasa nikachukuliwa mimi, Hassan nenda, Abu Alama ananiambia Hassan ingia umwambie mzee wako aswali tu imekaa, aswali hapa nyumbani. Asema mimi Hassan, mimi ni swali nimekaa, na ugonjwa gani mimi? Mbavu 4. Leo msikiti yote imejaa viti siku hizi, mtu anaumwa jino tu anakaa kwenye kiti. Mbavu nne, mbavu nne. Yani akisema ile Allahu Akbar unamsikia, yani sio yeye anayepiga kelele, analazimishwa na maumivu. Lakini kwenye mlango wa ukarimu usiseme. Wewe umeenda kumuona anakupa hela. Mimi nimeenda pale kumwamkia ustadhi, vipi hali, unaendeleaje? Wewe umetoka Mwanza? Ndiyo nimetoka Mwanza. Kuja kukuona, kuja kuniona tu, sasa kuja kukuona habibi. Haya, tumeongea.
Watu wanatoka pale, anifanyia hivi. Ustadhi, nini tena? Naingia ndani. Kama ustadhi, mimi nauli ninayo. Sasa nenda, nenda, nenda. Sikwambii kwenye ucha Mungu. Ustadh Muhammad bin Sharif Said al-Bidhi anahitimisha Qur'ani mara mbili kila mwezi wa Ramadhani kwa siku. Tunamsema Imam Shafi, yeye anahitimisha na yeye Qur'ani mara hizo. Na nimemgundua tukiwa Burundi. Saa 10 usiku anatuamsha sisi, kashika msahafu hivi. Hassan, Hassan. Ustadhi, nini? Anasema amkeni, amkeni. Muda umekaribia, mimi namalizia nani yangu. Nikamwambia nini? Mimi wanasoma kila siku mara mbili Qur'ani kwa mwezi wa Ramadhani. Hii nawaambia ni waqi, ni mambo ninayoona kwa macho. Alafu mtu anataka kumchezea ustadhi. Utaungua Sheikh. Na wakati wanasoma Qur'ani mara mbili kwa siku, anafanya muhadhara, anafanya uradi, yani ana tasbihi yake. Sasa wewe jipime, anaisomaje Qur'ani mara mbili wakati mtu anatoa, kuna kipindi anaenda kuswali, kuna kipindi anafanya muhadhara msikitini kwenye Ramadhani hiyo, kuna kipindi ana uradi wake, kuna kipindi anasoma kitabu anajisomea, kwa sababu haiwezi kupita siku hajajisomea kitabu. Ndio mwanachuoni ambaye sisi watu wa Mwanza tumemfanya kuwa kudwa yetu, kuwa maraja yetu. Kwa sisi watu tunaamini tuko mikono salama hata baada ya ustadhi kuwa amefariki. Tuko mikono salama. Na nyinyi mko mikono salama, watu wa maeneo yote, kwa sababu mko na nuru hizi. Hawa ndio mabwana tulioachiwa, na wengine ambao leo hawapo hapa lakini hututembelea na wao kwa nafasi zao, kwa muda wao, na wote tunawapa heshima zao.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.